Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Kwenye recap nataka nianze na hii story ya Evans Onyango Kawala. Na nikisema Onyango Kawala Evans, najua umechanganyikiwa. Nazungumzia Kidero Jasuba. Huu ni moja kati ya wale vijana ambao waga wanazungumza pale Jacaranda, kama mnaijua ile bunge la wananchi. So subuhi kabisa leo ndo tulipata ripoti kutoka DCI kwamba alikuwa amekamatwa kutokana na maneno ambayo alizungumza. Sasa sitaki kupoteze muda sana, nimefanikiwa kupata video yake au video ambayo imemletea shida and video hiyo alikuwa anazungumzia kilichotokea Mombasa, lakini pia na vitu vingine huko ndani. Ni clip fulani vya dakika 7. So clip hii au video hii ndo ilifanya naye akakamatwa na maafisa wa upelelezi, nazungumzia DCI kwa inavyojulikana. So tazama ndo tuendelee.
Mimi ni mtu wa one term, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi hata nasikia watu wakisema sijui Ruto alikuwa anatakiwa, anataka kuuliwa, sijui anataka kufanyiwa nini, sijui anaagiwa. Mr. Speaker, mimi ningekuwa na uwezo naweza fika kwa William Samoei Ruto tu nifike tu penye huyo kijana alifika. Wale bilai babangu amuke. Ruto sasa ningekuwa nimeshamalizana na hiyo kazi. Wale bilai mimi nakwambia Ruto, nakwambia kwa hii Kenya mtu mwenye sipendi, mwenye nikiwachia kwa room moja, Ruto na huyu gavana wa Nairobi hapa na Passaris, hao watu watatu wale babangu nikibaki tu nao kwa room moja, sijui naweza wafanyia nini.
Yeah? Yeah? Yeah?
Bwana naoko, tafadhali nikufe, lakini nikuwe nimewekwa kwa history kila mahali. Kidero Jasuba alikufia wa Kenya, na kama Alshababu moja yako mwenye anaweza nipatia bomu siku moja nipatiwe tu, niende tu pale tu kwa mkutano ya Ruto.
Yeah.
Tafadhali wa Kenya wakufe milioni 1, lakini wa Kenya milioni tunakwanga 40 Tunakwanga na 40, 40, 58 million.
40 million waokolewe. 58.
Tafadhali 57 wabaki kama wako maisha mzuri, kwa sababu ukiangalia mtu mwenye fanya wa Kenya wanatembea na patipati. Mkenya anatembea na sweta moja, anatembea na inawea moja mwenye alinunua 22 2022 ni Ruto. Mwanaume hajaibai inawea kwa sababu ya William Samoei Ruto, atanunua inawea, mtoto ataenda shule na nini?
Atakula nini?
Mr. Speaker, hata saa hii ile maisha sisi tulilelewa kama tuko wadogo, kuchukua zile vitambaa wanararua ukifunika naye mtoto zimeanza kurudi. Wewe uta afford Pampers, mtoto ununulie Pampers mlale njaa. Wewe mwenyewe unataka ununue Pampers, unataka ukule. Sijui stima imepandishwa. Candle ilikuwa inanunuliwa 10 bob wakati wa Uhuru. Sasa candle ni 20 bob. Kibiriti tu peke yake ilikuwa inanunuliwa 5 bob. Siku hizi kibiriti moja ni 10 bob. Mayai ilikuwa inanunuliwa 80 bob. Just imagine at mayai siku hizi crate inatoshana na unga bandari moja. Unga at mayai crate moja inatoshana na unga bandari moja.
Hadi bei ya condom imepanda.
Mr. Speaker, kama Mungu ndiye alituletea huyu William Samoei, tafadhali Mungu chukua Ruto uende na yeye.
Ah, ni shetani.
Harambee! Harambee! Aende ama asiende? Aende ama asiende? Nasikianga watu wanasema Ruto hakuna pale anaenda. Yaani Ruto alizaliwa wapi? Si Sugoi iko tu hapa. Nikuuliza fare ya Sugoi inaweza nishinda mimi kupatia Ruto aende nyumbani? Si ni 1000 peke yake ni Ruto amefika Sugoi. Unajua fare inaenda na Nyanza huko mimi Mfangano natumia 2000 na bado napanda feri. Ni fare mingi sana. Ruto ni kumpatia 1000 na aende kwao, akae kwa mlango ya bibi yake. Alinde kuku.
Atenge expressway.
Bwana mimi kitu naumwanga na Wajaluo wetu. Wajaluo kuweka mtu kwa hii government, lakini unapata Mjaluo ati Gino Oseka, Oseka. Wewe unasema Osekao. Hujaipitisha hata president. Wewe mwenyewe uko ulilaniwa. Wewe umepiga kura mara hii mara sijui 40 years. Hujaipitisha president. Sasa huyu Sangwenye mwenye mweka huyu atapita. Mr. Speaker, mimi nawaambia for free leo. Hata tu walete tu mwendazimu, wewe utapatia kura.
Tutampea kura.
Tafadhali mimi naambia for free, hata walete mwendazimu, hata ule mama anatusumbuanga hapa akileta, tunampigia kura. Hata usiku wa manane. Hata kama ni usiku wa manane tunampigia kura, lakini si William Samoei Ruto. Na wewe kama ni muoga, rudi kwa tumbo ya mama yako. 2027 ni kumenyana.
Ni mbaya.
Kama security wenyewe wanajua Ruto ni one term, wanaacha waende wadunge Ruto kisu. Si wangekufa huyo mtu akufa aende huko.
Aki imagine.
Yaani wakinogolea wamekufa hapa. Kama Raila alikufa, Ruto ni nani?
Ruto ni nani?
Ruto aende, mimi simuogopi. Hata unitumie DCI lakini unajua utakufa. Mimi najua wewe unaenda. William Samoei venye Gachagua alisema tutakufanyisha kazi. Ni hizo miezi ziishe. Ruto utakonda tu mwenyewe, siku moja upatiwe kwenye room umejinyonga mwenyewe.
Anaitwa Makonde.
Ruto.
Ningekuwa wewe Ruto, acha nikupatia free advice. Toka nje uite media, uambie wewe umechoka na uongozi ya Kenya. Toka tu nje, utaaibika. Enda kuresign ule mtu wa sauti ndogo, ni mkujeni. Ule tunamalizana naye saa 11. Ule kutuachia. Kujeni, kujeni na watoto wenyu. Sauti inakaa kama ya mwanamke. Bwana, sisi tunajua hata kama mpendi Gachagua, Gachagua ndiye aliweka huyu mtu. Gachagua ndiye anajua penye waliweka huyu jamaa. Sasa lazima tukuwe na Gachagua karibu. Nyinyi mnasema ati nani anataka president? Kijana wetu mdogo anaitwa nani? Sifuna. Sifuna hawezi ingia without Wakikuyu kama wako. Lazima Wakikuyu tupatie backup. Wakikuyu ndio wanajua wanakuwa na nyota kupatia president. Kuna kabila nyingine kuna nyota kama Mkikuyu? Hakuna. Hakuna kabila nyingine. Hii kabila yetu ni ya kukunywa pombe na kusema kinasekao na kuangalia wanawake wenye wako na mafurumbanya. Ah, maber, maber, maber. Hiyo ndio wanajua. Sasa hii mjane mwenye amebaki anaweza kuwa president Wajaluo tu wangapi? Wawili. Ule kijana mwanza mwenye ako hapo huwa area babu mwenye kijana mwenye alizaliwa bila mama. Unajua watu wanatusingi Babu Owino. Na mababa kwa baba kwa Babu Owino hakuwa anakunywa pombe. Hakuwa anakula jaba, hakuwa anakula sijui anavuta bangi. Ndio kwa sababu alizaa kijana handsome. Sasa wewe kuvuta bangi unaweza zaa mtu mwenye anakaa hivi. Utazaa Ong'er. Utazaa Ong'er bwana. Babake nani? Mamake nani alikuwa anakunywa tu soda na chai na uji. Kwa sababu alizaa kijana handsome. Sasa hivi Wajaluo mmekubali, nani amekubali kuwapeleka status mkojoe, bado napala Mjaluo mwingine mwenye kichwa kubwa na akili ndogo ati kwadi wa babu. Bwana, kama huwezi kubali babu, enda kwa mama yako, enda Uganda.
Rudi kwa tumbo.
Mtu unapata Mjaluo mwingine, James Orengo amekubali kuwaweka pamoja, unapata Mjaluo mwingine mwenye kichwa ime danda head, si dindi semenya. Baada anasema Orengo anakunywa pombe. Kama mtu anakunywa pombe na kuna akili, wewe unakunywa soda na bado huna akili ya kuweka mtu president. Sisi tunajua Orengo wewe utabagenia Wajaluo. Sisi tunajua Orengo. Wewe kama huwezi zoea James Orengo, enda pale, enda Murang'a, ameenda Thika, ameenda sijui huko Uganda. Enda Sugoi. Ukae na Ruto huko. Sisi tunajua James Orengo na Babu Owino ndio the future ya Wajaluo. Wao wamebaki ni uwezi. Wacha niongelete mada ya Kalonzo tu dakika moja. Wacha niwaambie kitu moja. Naongeleshanga hapo kila siku. Unajua Wakamba. Unajua msichana Mkamba, huyu ni Mkamba. Ni huyu ni Mjaluo ama Mkikuyu. Huyu ukimtumia 100 akuje, atakuja. Mjaluo hawezi kuja. Atakuambia mara nguo yangu nilikuwa nimefua, sijui mama yangu ni mgonjwa. Na baada hujamtumia fare hajasema nguo imeraruka. Lakini wakati fare itaingia tu hivi, simu imenyongwa. Lakini muende. Muende atakuambia anakuja. Wakiangalia kwa muende atakuletea kitu. Utagonga. Muende atakuambia hii kitu ni yako. Kuja ungonge hii kitu. Mkamba akikwambia nakupatia ndeti, anakupatia. Sasa leo so walipatia baba yenu ndeti wakawapatia. Si baba yenu alishinda kujitangaza. Si baba yenu aliogopa. Sasa mlikuwa mnataka Kalonzo afanye nini? Wakamba kiamua kukupatia na kupatia yote. Hata kama uko na ukimwi amekubali ukimwi ikuue na yeye. Mjaluo bado anataka kutumia CD. Mkikuyu anataka kutumia CD. Mkamba atakupatia sio the. Sio jina mizi yote. Ndio naambia Kalonzo, ni wakati wako ya kutoka nje. Ni wakati wako ya kutoka nje. Usanye Wakamba wote na sisi tukupatie penye Wakamba wanapatianga watu plus mafurumbanya. Tupatie Kalonzo kwa president. Ama Kalonzo ashikane na kijana wetu Sifuna. Tupeleke Usangonye nyumbani. Asanteni.
Sawa. Haya, songa songa malizia.
Okay, so according to Directorate of Criminal Investigation, that's DCI, walichapisha ujumbe huu hapa kwenye ukurasa wao wa Facebook, wakaandika DCI arrest suspect linked to viral inflammatory utterances. Detectives from the Directorate of Criminal Investigations, that's DCI, have arrested a suspect linked to inflammatory public utterances that have gone viral across social media platforms, with the content deemed highly insightful and serious threat to public cohesion and national stability. The suspect, 33 years old, Evans Onyango Kawala, aka Kidero Jesuwa, was apprehended at the Shujaa Mall area in Kayole following a well-coordinated cooperation by detectives from the Operations Support Unit, OSU. He is currently in custody undergoing processing pending arraignment. The DCI cautions the public against making public utterances or disseminating content that incites violence, spreads hatred, or undermines peace and national unity. Such acts amount to serious offenses, and those found culpable will face firm legal action in accordance with the law. Akawaandikia si manamba si ndo za kufanya nini hizi za kufichua kwa DCI, piga hiyo namba na nini na vitu kama hivyo. Sasa kwenye comment section hapa, okay, kitu cha kwanza ambacho kipo ni kwamba jamaa kuna namna aliongea vitu vingine ambavyo vilipitiliza, yani tusikuwe waongo, sawa eh? Kuna vitu vingine ambavyo kama jamaa alizidisha kidogo, au sio bana? Tunaelewa kila mtu ana upande wake bwana. Mimi hapa, mimi nilipo, mimi ni mtu wa one term, sawa eh? Wewe maybe unaweza ukawa mtu wa two term au hata mtu mwingine jirani yako anaweza akawa mtu wa two term, sawa. Na mwisho wa siku mi naongea kulingana na navyohisi na yale ambayo mimi napitia binafsi, ndo anaweza akanituma mimi nikazungumzia one term na hivyo vitu vyote ambavyo vinaendelea, si ndio? Lakini mjomba hapa kwa kusema ingekuwa nina bomu, naomba bomu, si unaona vitu kama hivyo, kidogo lazima ingeleta issue. But again point yangu tu ambayo nataka niwache kwenye nani au nitoe kwenye hii issue ya huyu jamaa ni I think viongozi wetu wameshazoea kuongea vitu ambavyo havifai. Talking about kauli ambazo zinaweza zikaa zinachochea au kauli ambazo zinaweza zikatupiganisha, wanasiasa wanaifanya sana. Let's be honest, wanasiasa wanaifanya sana. Angalia comment section kwenye ukurasa wao wa Facebook, maafisa wa upelelezi, nazungumzia DCI. Watu wanasema big fish is where you draw the line. Even these politicians wengi wao huwaga wanaongea maneno ambayo, yani ukimsikiliza vizuri Omar yule SG wa UDA, you can tell kwamba huyu mtu ana incite watu. So kitu ambacho tunasema, kuna mtu ameuliza swali nzuri pia hapa kwamba vipi ingekuwa amebadilisha majina akaweka Uhuru ama maybe Rigathi Gachagua au wale watu wengine, angeshikwa kweli? Angekamatwa kweli? Angekamatwa. Now that's where the problem is, kwa sababu when it comes to wale ambao wako nje ya serikali, then it looks issue ambayo inakuwa serious, more serious kabisa, unanipata eh? Lakini ikiwa inafanywa na watu ambao wako kwenye serikali, for example, acha nikupe hii hapa, acha nikupe hii hapa before tuendelee sana, nataka nikuonyeshe iko wapi. Kuna huyu kijana ambaye anaitwa Arap Serunei, yeye aliandika lazima ikuwe two term kwa William ama tufanye anniversary 2007, akapost hizo hapo, si ndo arrows ama ndo nini hizi, umenielewa? Sasa ni mtu ambaye tayari anatishia, lakini kwa sababu anafanya kazi karibu na labda viongozi wengine kwenye serikali, hawezi kukamatwa na vitu kama hivyo. So kwa upande wangu mimi nimekubali kijana kuna namna aliteleza, number one. Kitu cha pili, iwe inakata pande zote hii panga. Hii sword lazima iwe inakata pande zote, wale wa two term na wale wa one term. Mimi kama mtu wa one term nikiongea kitu ambacho hakiko sawa fresh, mimi nichukuliwe hatua, lakini yule wa two term naye pia akiongea kitu ambacho haki make sense, sio kitu kizuri ambacho kinaweza kikatugawanisha au kikatufanya tukapigana mwisho wa siku, huyo pia achukuliwe hatua. Swala la kutaka kuweka huku inakaa hivi huku inakaa hivi, hapo ndo kuna kuwaga na issue, na ndio maana hata hapo kwenye comment section, as much as kijana kuna namna ameteleza, lakini bado watu wanaambia hata hawa ma DCI kwamba there are some people ambao waliongea maneno ambayo hayakuwa mazuri, but at the end of the day hatujaona kama wakikamatwa kwa sababu ya siasa, maybe akikamatwa inaweza ikawa ni issues na nini na vitu kama hivyo. It's fine. So tukiachana na Jasuba, anaitwa Jasuba Kidero Jasuba, sawa. Tukiachana naye, finance bill ya mwaka 2025 ilikuwa 25 au 24? 25 kama sikosei, June pale, nakumbuka vizuri. Ah, baba tulipotea muda mrefu sana, hizo footages bado zipo kwenye hata macho yangu nayaonaga yani kila siku. Mmoja kati ya vitu ambavyo siwezi nikasahau ni finance bill ya mwaka 2020 na ni kwa sababu watu waliuawa sana. And mimi waga nalaumu wabunge mpaka leo kwa sababu waliendaga wakapitisha vitu ambavyo vilikuja vikatuletea shida sana. So mimi naomba wabunge this time round, jamani, msije mkapitisha vitu ambavyo vitakuja kutuletea nini? Matatizo. But again, hapo hapo kwa finance bill kuna mjomba yeye alionekanaga pale kwenye parliament akisema wamemwendea speaker, Mr. Speaker na nini na vitu kama hivyo. Wangapi wanamkumbuka? Leo ameonekana na babu And walikuwa kama wanapiga story hivi and jamaa alikuwa na haya ya kuzungumza kwa wale ambao hawajaiona video hii hapa, alafu ndio tuzidi.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? Hakuna food parliament. Hakuna parliament. Tunakula parliament.
Good afternoon, Kenyans. My name is Chama, famously known as Mr. Speaker, sir. During 25th June of 2024, there was a lot of challenges during the Finance Bill 2024-2025. So we as the Gen Zs went out and we entered Parliament. During that time, when we entered Parliament, there was high taxation during that time. The cost of living was going very high. So sisi kama maGen Z tuliamua kutoka nje na tukaenda protest. We entered Parliament on date 25th of June of 2024. After tumeingia bunge, many of us, their life changed because many of the young Kenyans lost their lives. Many Kenyans during that time, their life changed forever. Like mine, I have been in hiding for almost 1 year, 9 months. Now I need a change. I need to go on with my life. I need to start a new life. A life that is not about fear. A life that I will do my things. And in this life, I've come to start it now because of the threats that the government, their people have been releasing to me directly, saying that tukikupata tutakufanyia hivi, tukikupata tutakumaliza, because we know this government is very malicious and I cannot stay in hiding forever. We want to change this country and we cannot change it by hiding. So sisi, mimi kama Chama nimeamua kuanza maisha mapya, na hii maisha mapya naianza, nimemtafuta Mheshimiwa Babu Owino as my advocate. If you have anything against me, you have to contact Babu Owino as my advocate. Yes, Mheshimiwa.
Na mimi nataka nikushukuru sana Chama.
Yes.
Mr. Speaker sir.
Yes, sir.
Mimi hiyo siku ya Gen Z Revolution, Gen Z protest, hiyo 2024, mimi nilibambika sana na wewe.
Yes.
Siwezi kukudanganya. Mimi nilisema huyu jamaa aliendanga wapi? I've always known that because for 1 year 9 months uli disappear. So I thought that probably the government, by the use of the DCIs who are abducting and killing people, I thought that probably they had killed Mr. Speaker, sir. And because of that time, there was no information that we could receive from any of your relatives. And when you resurfaced after 1 year, 9 months, nikasema you deserve a chance in life because you are a legend. Ulimanage ukaingia na pamoja na other Kenyans mliingia bunge. Na mliingia because there was genuine concern.
Genuine reasons.
There were serious, genuine reasons why you came to parliament.
Yes.
Number one, lack of jobs. Number two, high cost of living.
High cost of living.
Number three, overtaxation. That finance bill was going to tax people to death. Because of you today and other Kenyans, that finance bill did not see day of light.
Did not pass.
It was not signed by Ruto. Because of you, you saved so many Kenyans. And I know that the government is malicious. They are still hunting down youth who, men and women who came to parliament. I want to tell the government today that this gentleman you are seeing here, huyu mtu, if you have a problem with him, I'm his advocate. I'll take care of anything that is going against his will and interest. If you have a problem against him as a government, as a DCI officer, as a president, as any other person in this country, please Go and record a statement in the nearest police station. From there, they will contact me. Contact me. The moment you contact me, I will produce him from wherever he is. I know that you are malicious as a government and the DCI officers. Any DCI officer who is watching this, msiende huyu Mr. Speaker na mumuue. We know you are capable of doing that. But this death, should he be killed, will not be a statistic. Statistic. Should Mr. Speaker disappear, we will not take it lightly. We as Kenyans, we need to be allowed to speak. And we know very well that freedom of speech is the oxygen of democracy. Mimi, I'm so proud of you, my brother.
Yes, sir.
Kama kuna shida yote ambayo any DCI officer ako na wewe, kama rais ako na shida na wewe, court iko open. We want to see. There is no mistake that you did. The only mistake you did was to fight for high cost of living, was to fight against high cost of living. The only mistake that you committed was to fight against high taxation of Kenyans. And therefore, we support you fully. We are proud of you. If there is another chance of coming back to parliament, I will invite you. This time round utapata chumvi. Niliona kama unauliza pale, nyama Iko lakini chumvi haikuwa.
Nyama iko na chumvi. Chumvi haikuwa.
Sa round hii kutakuwa na chumvi.
Yes, sir.
Tuko pamoja and God bless you always.
Amen.
Sawa sawa.
Na kwa sababu tuna mjomba hapo na tunazungumzia finance bill, nataka nikutajie vitu kama ngapi hapa? Moja, mbili, tatu, nne, tano. Nataka nikupe vitu sita ambavyo research yangu nimefanya vizuri sana. Nataka nikupe vitu sita ambavyo wana introduce na vitakuja kutuumiza sana sisi watu wa kawaida. Niliona hiyo video ya nani? Ya John Mbadi CS akitembea tembea huko town akipiga na watu story nini, akijaribu kuwauliza maswali nini, but again subirini before hata niweke hiyo video hapa. Kuna hii hapa sasa, amendment of section 2 of the Income Tax Act. Sawa, eh? Section 2 of the Income Tax Act is amended in the definition of royalties by inserting the following new paragraph. Any consideration in respect of the use of or the right to use any digital marketplace, digital platform or similar digital service. Yani hiyo inamaanisha, it's very weird, inamaanisha unaona kama digital services kama hizi Netflix, Spotify, online platforms can now be taxed as royalties. Kenyans will pay more for digital subscriptions and services. Yani haijalishi, yani whether wao ndo wanazalisha content ama hapana. Sawa, eh? Yani hata hivi vitu vingine sio vya kwao, yani wao wanataka wao wanapata kitu. Sio kama tunaelewana. Ushai kuona mtu ambaye anakucharge kitu ambacho hata sio chake? Hapo ndo tunaelekea hapo kwa sasa. Wewe ujue kama ulikuwa unalipa Netflix, sijui Spotify nini, vitu ambavyo sio vya kwao, eh? Hapo pia wanataka pesa, badala ya wao wenyewe wawe wabunifu, waje na vitu vingine ambavyo tunaweza tukaa tumependezwa navyo tuvitumie, wakate huko, wanataka kutumia vya watu wengine. Aya, sasa tuje hapa kwa amendment of section 12A of the Income Tax Act. Hapa tunazungumzia bado tu pesa. So section 12A of the Income Tax Act is amended by deleting paragraph C and substituting therefore the following paragraphs. At the rate of 10% on the gross amount of the rent payable in respect of residential premises. Sikiliza, hii ni noma kwa sababu rental tax on houses goes up to, inatoka 7.5% mpaka 10%. Landlords will increase rent, tenants suffer. Baba, hapa waki increase rent tumeumia. Ujue hapa tuna increase hizi vitu, afu sisi wenyewe kazi zetu zile za kawaida bado, yani tunaizifanya kawaida, afu hata mshahara bado unabaki pale pale, yani hawataki kujali. Wao kazi ni kupandisha. Twende ya tatu sasa. Amendment of section 35 of the Income Tax Act. Hapa section 35 of the Income Tax is amended in subsection 1 by inserting the following new paragraph immediately after paragraph. Any transfer of virtual assets. Hapa tunazungumzia crypto tax. Your Bitcoin, USDT transactions can now be taxed.
Government wants a share of your crypto money. Hivi vitu vyote ambavyo mimi nakwambia sio vyao. Yani wao hakuna, yani hawezi wao wenyewe wakawa wabunifu wakatengeneza kitu ambacho yani sisi tunaweza, inaweza ikatuvutia sisi tukaitumia na mwisho siku wakakata kutoka kwa unaelewa? Yani ni kama mtu anataka kuja, yani si nitakupa mfano gani? Kitu ambacho sio changu, sio chako, lakini anataka kukucharge. Sio chake, lakini anataka kukucharge. Haya, acha tuendelee hapa sasa. Kuna hii hapa amendment of section 47 of the income tax ambayo inasema section 47 of the income tax is amended by inserting the following new sub section immediately after subsection 3. Alafu hivi vitu huwezagi kuelewa kama hujaelezewa vizuri. Sikiliza, the commissioner may, where a return is not filed within the period required, issue a pre-populated return generated from data available to the commissioner. Sikiliza, this one is bad for you. KRA will autofill your tax return using their data. If it's wrong, you will still be chased for the tax. How? They use data from banks, M-Pesa, employers, etc. to create your return without you. Ruto jamani. Ruto. Amendment of Section 51 of the Tax Procedures Act. Section 51 of the Tax Procedures Act is amended in subsection 2 by inserting the words including Saturdays, Sundays, and public holidays after the words day. Hii hapa ni tricky kidogo. They count weekends and public holidays in deadlines. Easy to miss deadlines and get penalties. How? Less time to respond or appeal. Hataki mchezo wa watu. Afu Mbadi eti sijui atembea tembea, si hata sio alikuwa anatembea akienda wapi? Eti akisema namna ambavyo watu sio anafanya sio public participation na nini na vitu kama hivyo. Nilikuwa namwangalia tu nacheka.
Acha tuende huko.
Habari zenu? Habari ya biashara, mnaendelea vizuri? Unauza simu? Ah, okay. Ninunue moja. Wacha ninunue. Nitanunua moja. Hata wewe unauza Galaxy? Oh, very good. How are you, my friend?
Fine, thank you, sir.
Unaendelea vizuri?
Tunakazana kabisa.
Biashara iko chini ama iko juu?
Iko chini kidogo.
Iko chini. Kuanza mwezi gani?
Actually imekuwa tu chini. Ni kama purchasing power iko down.
Ah, unauza simu?
Tunauza masimu. Electronics mostly.
Unauza masimu, mnatoa wapi? Hizi masimu.
Mostly tuna import.
Mna import.
Yeah.
What percentage gani mna import?
Like 60%.
60%. So 40% ni ya local.
Tuna source locally. Yeah.
Now, the imported phones mnaleta kupitia which port? Mombasa ama JKIA, or how do you bring it?
Zinakuja through Eldoret.
Or through Eldoret.
Yeah.
Na unalipa ushuru
Ndio, ushuru inalipwa kwanza before.
gani? Kama gani?
Kuna import, kuna VAT.
Import duty.
Yeah, kuna VAT.
Import duty ni 25%.
25%.
And then for VAT,
VAT 16%.
alafu excise duty 10%.
Excise duty 10%. Yeah.
Alafu kuna import declaration fee.
Alafu kuna railway something.
Railways Development Levy.
Yes.
So import declaration fee is 2.5.
Yeah.
Alafu 2% ni railway development levy.
Sure.
So hiyo ukisanya yote pamoja, si ni 55%?
50 something, yeah.
Aha. Na hiyo unalipa immediately.
Hiyo unalipa immediately kabla hujauza.
Na unaleta hizo simu unaweka hapa.
Zinakuja zinakaa hapa kama ni dead stock, huwezi jua unauza lini.
Na tax ulishalipa kitambo.
Tax ushalipa na uko na mzigo na bado imekalia pesa yako.
So in a normal circumstances, what would you advise?
Yes.
Ungependelea ushuru ilipwe aje?
I believe ushuru inafaa kulipwa after umeshauza.
After umeshauza.
Si tuimport hiyo mzigo tukue nayo, alafu tukiuza ndio ushuru ilipwe.
Yes.
Yeah.
Sasa vile tuna suggest kwa finance bill, sijui kama umesoma finance bill ama umesikia watu wakichangia.
Kuna ChatGPT nimesoma soma.
Umesoma soma.
Ndio.
Sana sana vile unauza simu hii, mjadala imeendelea kwa muda.
Ndio.
Umesikia watu wanasema Sasa tunaongeza excise duty, excise tax from 10% ikuwe 25%.
Yes. 25.
Umekuwa ukifuatilia hiyo, si ndio?
Ndio.
Na sasa ile tunapendekeza ni hivi. Simu ikifika Eldoret, unaenda unachukua huko ama zinaletwa?
Huwa zinaletwa.
Zinaletwa. Sasa hao watu wakishaleta kutoka Eldoret, yeah, hakuna ushuru inalipwa either Eldoret ama hapa kwa shop yako, no tax.
Ndio.
VAT utakuwa ukilipa. Hiyo ya import duty, customs duty ya 25% utakuwa ukilipa hapo wakati simu imeletwa ama zimeletwa.
Ndio.
So that's 16 and 25%. Import declaration fee ya 2.5% utalipa. Alafu railway development levy pia utalipa. Na simu zitaletwa hapa uweke kwa store.
Kabisa.
No ushuru, ni bei tu ile ya kununua ya kawaida.
Yes.
Umenunua, zimeletwa, no ushuru, serikali haidai, hata haitakuwa kudai chochote.
Ndio.
Siku ile nimekuja vile sasa nimekuja kununua simu,
Yes.
saa hizo ndio sasa ushuru inalipa.
Itakuwa sawa kabisa.
Saa zile nataka kuactivate, si wewe ndio utanisaidia kuactivate?
Nitakufanyia setup, ndio.
Namba yangu weka 07354 inaisha na 88. Sawa. Saa zile unaweka hiyo, sasa ushuru inalipwa, na hiyo ushuru sasa itakuwa 25%.
Ndio hiyo. From the 55% to 25.
25% na inaitwa excise duty.
Duty. Yeah.
So excise duty kweli inatoka 10% to 25%.
Yes.
Lakini hizi zingine zote zinatolewa, zinakuwa scrap.
Hiyo itakuwa sawa kabisa.
Na unalipa wakati mtu amenunua, ashanunua simu.
Nishanunua.
Na unajua hapa Kenya simu nyingi zinatoka nje, zile zinatengenezwa hapo nchini chache sana.
Ndio. Yes.
So the majority of us feel the pain because most of our phones are imported phones, si ndio?
Ndio.
So hiyo ndio tunapendekeza. Hiyo unaona ni mbaya ama ni nzuri?
Hiyo mimi naona iko sawa kabisa. Hiyo iko mzuri kabisa because I believe purchasing power itaongezeka. Alafu pia bei ya simu itapungua. Because kama iPhone, ukiona iPhone kwa site, utapata iPhone kama $1000.
$1000. Nani ako na?
That's like 100, like 130.
Leta hiyo simu yangu. Leta hiyo simu yangu. Tunataka tu sasa tuhesabu.
130.
So 130 shillings, ndio?
Hebu tuende yes.
Sasa hiyo 130 shillings, hiyo ndio bei ya kuuza, si ndio?
Hapana, hiyo ndio bei kwa Apple site.
Kwa Apple side.
But ikifika hapa
Sasa Apple side iko wapi?
kwa apple.com.
Oh, okay. So una order, unafanya order.
Tukiorder ni $1000. By the time nafika hapa simu ni kama 180,000 from 130,000.
Yes. Oh, so 130,000 ukiongeza na say 55, that's 71 plus about 130. So inakuja almost 200 ama 180,
Yes. 180, 190, 195.
195.
Yeah.
Sababu ya nataka niingie pale.
Yes.
Yes.
Kindly.
Kindly.
Sasa si nitakuwa ni kama mfanyakazi wa Apple. You guys, kwani ya size gani? So in short, what you are saying, simu ikiletwa na ina cost $1,000.
Ndio.
Now, sasa hii $1,000, kwanza there is import duty, the customs duty, which is 25%. So hiyo ni, sorry, which is 25%. So $1,000 times 25% ni 250, $250.
Yes.
Alafu kuna 16% VAT, 160 plus 250, hiyo ni 410, 410.
80. That's 160. 410. Yeah. Yes.
Alafu kuna excise duty of 10%. That's another 100 plus 410, 510.
510.
Alafu kuna hii ingine ya 2.5 na 2% import duty and levy.
Ndio.
Si tulishafikisha 510.
Ndio.
So hizo ni 4.5%. So 4.5% of 1,000 is another 4.5. So ukiongeza na 510 is $514.
Yes.
So hiyo ukibadilisha na Kenya shilling ni 66,000.
Inakuja 66,000. Yes.
So 66 unaongeza kwa 130 inakuwa 196.
Na hiyo 66,000 umelipa serikali. Unakuja unaweka simu hapo. Nachukua miezi ngapi?
Kuuza si rahisi.
2, 3. Eh?
Ndio.
Haijanunuliwa.
Ndio.
Hiyo pesa yako 66 haiko.
Haiko, sina.
Una ilishaenda.
Ilishaenda na niko na simu hapo sijauza.
Sasa Mbadi amependekeza kwa hii finance bill.
Ndio.
Hii simu yako naleta na hiyo 1,000 ya dola. 1000.
Yes.
Unaweka. Hakuna ushuru.
Ndio.
Siku ile umeuzia Mbadi, ukikuja hapa nisimame pale uniuzie hiyo simu, basi utanicharge.
Ndio.
Sasa unajua you have your 1000, but you have to make profits.
Yes. Sure.
But then so unasema ni 1000 because it is 25% of the customs value.
Sure.
Si 10%, si 25% of the selling price. So out of this 1000 kuna ushuru ya 25.
That's $250.
$250. So unauza simu 1250. Alafu utaongeza. So if you are not making any profit, you will sell the phone at 162,000.
Yes.
Ile ingine ilikuwa 196.
Almost 200,000.
Yes. So utaweka profit yako hapa, tuseme 10, 15% or 15%. So uta make your profit of 24,000. Utaongeza kwa hiyo 160, si ndio?
Ndio.
Itakuwa 184, 185.
Bei itakuwa imepungua.
Yes. Now ile ingine ni 190 something.
196 kabla sijaongeza.
Kabla hujaongeza. So ukiweka 196,000, ukiongeza 15% yako inakuja 225. So sikuwa bei itakuwa imepungua.
Bei itakuwa imepungua.
Yeah. So kama kuna watu wana resist hii, unaona hiyo ni mzuri?
Hapana, hiyo si mzuri.
Hiyo si mzuri.
Hiyo si mzuri kabisa.
So inataka
Anyway, ni sawa tu. Ndo jinsi mambo yalivyo. So tunasubiri kitu ambacho kitatokea hapa mbele. Unajua tena hawa watu ilishafika point ambapo wakitaka kufanya kitu wanafanya tu. You can say you can, yani you'll try your best, but again at the end of the day they won't even listen to whatever you'll be telling them. So ni macho tu, ni muda wa kuangalia, so tuone kama it will happen or not. Sawa. Anyway, ni maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing, make sure you subscribe kwa wale ambao bado, then tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.